Kuna kuanga na wisdom. Na Raila kwenda hii safari ya Germany, Ruto alimpeleka na sababu, kwa sababu Ruto, kwa sababu kama ile mkutano walikuwa naye jana, niliona Raila aliongea Raila ndio aliongea the main speech na aliongea Kigermany throughout Raila. Mimi naona safari ambayo Ruto wameenda na Raila, kwa sababu Raila ni mtu ambaye hapendi vitu za ukora na vitu za mchezo, ni safari ambayo inaweza kuwa na manufaa kwa Wakenya.
Songa kando hiyo kikao ya pande hiyo.
Ni safari ambayo mimi naona hii ambayo nimesema kuhusu Raila imechemsha Willis, na mimi ningependa kusema Raila ni mtu
Wewe bwana, ulimesema ulipigia Ruto kura bwana.
kitu
Airport sio yake. Yeye anashinda tu akililia airport.
Wewe ndio ulituwekea huyo jamaa.
Si
Hajawahi panda ndege.
Wacha niongee bwana.
Wacha tuenjoy hii keki yako.
Wewe kuja hapo uchukue microphone.
tumpe nafasi.
Baadaye.
Si anasema ni keki.
Mimi ile kitu ningependa kuongeza ni kwamba
Wacha tulalie hiyo kitanda hiyo.
ningependa kusema kwamba Deputy President Rigathi Gachagua ni lazima aheshimiwe. Deputy President Gachagua, ile ofisi ambayo anashikilia, it is a constitutional office. It is a constitutional office, na lazima Deputy President, watu kama akina Kimani Ichung'wah na wale wengine waheshimu Deputy President wa Kenya, kwa sababu yeye ako hapo kama Deputy President na alichaguliwa alongside the President Dr. William Samoei Ruto. Kwa hivyo tunataka kusema Deputy President, hatutaki kuona Deputy President akiangaishwa vile Uhuru aliangaisha Ruto. Hatutaki kuona Deputy President akidhihakiwa. Deputy President, ile ofisi ambayo anashikilia ni lazima Deputy President aheshimiwe, kwa sababu hata niliona gazeti juzi imeandika Nation, title kubwa, "Gachagua isolated", na nikakompea na gazeti ingine ya 2016, "Ruto isolated". Nikaona, na nataka kuambia watu wa ODM mkuwe mjihadhari, inafaa mjifunze lesson, kwa sababu Ruto alikuwa isolated na akakuwa president. Nafikiri hii isolation ni kufanya mtu akuwe president. Tujihadhari sana tena, kama ODM tena tunataka kusaidiana kufanya Gachagua akuwe president kwa kumuisolate. Tulisaidia Uhuru kupiga Ruto, hatukujua hivyo, hatukujua tunafanya Ruto president kwa kumpiga. Tena saa hizi tunasaidia Ruto kupiga Gachagua, na hii kupiga Gachagua ni same same script na ile ya Ruto, same same script. Kwa hivyo watu waheshimu deputy president. Yeye ni deputy president whether you like it or not, na hakuna kitu tunaweza fanya. Kama wanafikiri wanaweza kumtoa, wapeleke impeachment hapa, hakuna njia ingine. Yeye atakuwa tu deputy president mpaka miaka 5 ishe, hakuna njia ingine, na ni lazima deputy president aheshimiwe. Asanteni.
Si niseme airport kidogo. Niwaelezee.